Asante. Mimi napenda tu kutoa taarifa hizi.
Anza na majina yako.
Kwa jina ninaitwa Helena Elo Maneno, mwenyekiti wa mtaa huu wa Nyampa. Ilikuwa jana
Kata gani?
kata ya Kasamwa. Ilikuwa jana muda wa saa 3. Nilikuwa napanda mpunga kwenye eneo langu hapa la mbuga. Nikapata taarifa kwamba kuna mtu amepelekwa na mto. Baada ya kuzipata tu hizo taarifa, nilisimamisha kazi yangu. Nilikuwa na watu hapo walikuwa wananipandia, nilikuwa nimesimamisha kazi yangu na hao watu nikawasimamisha tayari, tukaambatana kwenda kwenye eneo la tukio. Tulipofika pale, wakawa wametuonyesha kwamba amevukia hapa na wamejitahidi kumuokoa, lakini imeshindikana, akawa amezama jumla, hakutokeza. Baada ya hapo, mwenyekiti wa mtaa husika kwa yule aliyepelekwa na maji akawa amefika kwenye eneo, tukawasiliana, tukapiga simu kwenye kituo cha polisi, tukampigia mtendaji wa kata, akawa amefika kwa muda mwafaka.
Hapa.
Mazingira ya kuzama, aliamka asubuhi kwenda kwenye kazi yake kama saa 1 karibia saa 2, alikuwa na kazi ya ujenzi. Huyo kijana alikuwa anaitwa Benjamin, ila ubini wake siujui vizuri maana ni wa mtaa mwingine. Baada ya kuwa anajitahidi sasa kwamba avuke, yale maji yakampiga, maana yalikuwa na nguvu sana. Yakawa yamemviringisha, wakajaribu kumuokoa lakini haikuwezekana, akawa amezama kwa chini, hakuonekana. Mpaka leo asubuhi ndio ameonekana amekufa ndani ya mto.
Labda ombi lako sasa kwa serikali kuhusu eneo hili na namna ambavyo ajali huwa zinatokea zinakuwaje mara kwa mara.
Ombi langu kwa kweli, mto huu tuseme miaka 2 huwa haipiti bila kuua. Mara kwa mara huu mto unakuwa unaua watu. Kuna kipindi watoto watatu walifia ndani ya mto huu. Kuna kipindi tena kijana mmoja akawa amefia kwenye mto huu. Ni kama watu 8 wanaweza wakafika. Kwa kweli huu mto kwa kweli ni tishio. Mimi ombi langu kwa serikali, nilikuwa naomba serikali ituangalie kwa sababu huu mto wanavuka watu wengi kwenda kwenye mashamba. Huu mto una watu wengi sana wanauvuka. Kwa hiyo mimi ombi langu nilikuwa naomba kwamba serikali ituone sisi kata ya Kasamwa kupitia huu mto, itutengenezee madaraja. Nilikuwa naomba litengenezwe daraja na pale katikati ya mto wanapopitia wananchi wengi, na penyewe litengenezwe daraja kwa ajili ya usalama na kuepusha vifo vya kila mwaka za mara kwa mara vifo vinatokea. Watusaidie kwa jambo hilo, nitashukuru kama ombi hilo litatekelezwa kwa kweli. Tuna masikitiko makubwa sana kwa ajili ya vifo hivi vinavyojitokeza kila wakati.
Asante.
Kwa majina naitwa Inspector Edward Rukuba, ni kaimu kamanda jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita. Jana tarehe 28 mwezi wa 12 2022 tulipokea taarifa ya tukio ajali ya mtu kuzama maji kwenye mto Nyampa. Tukatuma askari wetu wakaenda kwa ajili ya kufanya searching, lakini maji yalikuwa yana pressure kali, kwa hiyo zoezi tukalisitisha, tukaendelea nao asubuhi leo. Kwa hiyo leo majira ya saa 1 ule mwili ulianza kuelea. Kwa hiyo tukafanya zoezi la kuopoa. Marehemu alitambulika kwa sababu alikuwa ni mkazi wa maeneo yale, na maeneo ambapo umetokea hiyo ajali ni mashamba ya mpunga. Kwa hiyo tulimtambua kwa jina la Bwana Benjamin John, umri miaka 30, kabila ni Msukuma, ambaye alipata umauti huo kutokana na ajali ya mafuriko. Sasa tu labda tuwahabarishe umma kwamba kipindi hiki ni mvua za masika na mito inajaa. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, usalama wetu kwanza. Najua watu wanafanya shughuli za uchumi, kilimo, baada ya hapo wanakuwa wamechafuka, wanakwenda kuoga kwenye mto. Kwa hiyo tunawashauri bora aende na ndoo, achote maji anawe pembeni au akaoge nyumbani, na asijaribu kuyapima maji kwa mguu. Maji yana pressure kali, inaweza kukupelekea taarifa, kwa sababu tukio hili kulikuwa kuna ucheleweshaji wa taarifa. Tukio limetokea jana tarehe 28 majira ya saa 2, lakini taarifa sisi upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji imekuja saa 6. Kwa hiyo tunaona pia kulikuwa kuna ucheleweshaji wa taarifa. Sisi tunaamini mtu akizama maji ndani ya nusu saa tupata taarifa mapema, naweza tukamuokoa. Kwa hiyo sasa taarifa tuliyoipata sisi, alikuwa anafanya shughuli za kilimo, Akaenda kuoga. Sasa hii nyingine hatukuipata rasmi. Kwa kikubwa tu ni kwamba tuchukue tahadhari, tusioge kwenye mito ambayo inatiririsha maji.
Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Alex, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Kasamwa. Kwa hiyo tulipokea huo mwili kutoka kwenye jeshi la uokoaji, yani zimamoto, ambao uliletwa hapa kituoni kwa ajili ya kuja kufanyiwa uchunguzi wa yani postmortem, uchunguzi wa kitabibu, yani postmortem report. Kwa hiyo tulipokea na ulipelekwa mochwari. Baada ya kupelekwa mochwari, ulifanyiwa uchunguzi wa haraka, yani uchunguzi wa awali ambao uli involve kumwangalia marehemu kutoka juu mpaka chini, sehemu zote za mwili wake, na hatukukuta jeraha, yani tulikuta tu ilikuwa ni ile michubuko ambayo obviously ilikuwa kama ni miba ambao kipindi alikuwa amezama kwenye maji. Kwa hiyo nadhani pia tuliongea na ndugu kama walikuwa na mashaka na kifo hicho, na tukawaambia kwamba marehemu alikuwa amekufa maji. Kwa hiyo hatukuweza kuona kitu kingine chochote ambacho kilisababisha kupoteza maisha zaidi ya kufa maji. Kwa hiyo tuliendelea na taratibu zingine za kuustiri ule mwili, ikiwemo kuusafisha pamoja na kuchoma sindano ili usiharibike, pamoja na kuhifadhi kwenye friji, ambao mpaka sasa hivi upo mochwari kwenye kituo cha afya Kasamwa.
Nyiwa Nursery and Primary School ni shule nzuri yenye mazingira bora ya mwanafunzi kujifunzia. Tunapatikana Kinyerezi karibu na Songas Power Plant, Kinyerezi 1. Mlete mwanao sasa Nyiwa Nursery and Primary School kwa mwaka wa masomo 2023 kuanzia level ya nursery hadi darasa la 7. Kwa takriban miaka 10, Nyiwa Nursery and Primary School imepata tuzo tofauti tofauti kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hata kitaifa.
T
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 76 7756 au 0755 871 625.
F No
Nyiwa Nursery and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
No L.